Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa alama za tatizo la kontrolia ya usb-c. Mara nyingi, utajikuta unakabiliwa na matatizo kama vile chaji isiyofanya kazi, vifaa visivyotambuliwa, au kuunganishwa kwa vifaa kwa wakati mmoja. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Unaweza kuangalia kebo na vifaa vingine unavyotumia ili kuhakikisha havina kasoro. Kisha, jaribu kuunganisha MacBook yako na vifaa tofauti ili kubaini kama tatizo linaweza kuwa kwenye vifaa au kwenye kompyuta yenyewe. Ikiwa tatizo linaendelea, unaweza kujaribu kufufua mfumo wa MacBook yako kwa kuanzisha tena. Bonyeza L Command ongeza Option ongeza R wakati unazindua kompyuta ili kuingia kwenye hali ya recovery. Hapa, unaweza kuchagua Disk Utility na ukaguzi wa diski yako ili kuhakikisha kuwa hakuna matatizo kwenye mfumo wa faili. Baada ya hatua hizi, ikiwa tatizo bado lipo, ni wakati wa kufikiria huduma za kitaalamu. Wakati mwingi, kontrolia ya usb-c inaweza kuwa na uharibifu wa kimwili au hitilafu ya programu ambayo inahitaji ujuzi wa kitaalamu. Katika eneo lako, tafuta huduma za ukarabati zinazotoa huduma za kuchukua nyumbani. Hii itakupa urahisi wa kupata msaada bila kuhamasisha kompyuta yako. Huduma hizi mara nyingi hutoa uchunguzi wa bure wa tatizo kabla ya kutoa makadirio ya gharama. Ni muhimu kujua bei kabla ya kuamua kufanya ukarabati. Kawaida, gharama za ukarabati wa kontrolia ya usb-c zinaweza kutofautiana kati ya $50 hadi $200, kulingana na kiwango cha uharibifu na sehemu zinazohitajika. Hakikisha kuangalia mapitio ya watoa huduma wa ukarabati kabla ya kufanya uamuzi. Baada ya kupata huduma inayofaa, utahitaji kutoa taarifa kamili kuhusu tatizo lako. Wataalamu wataweza kukusaidia kwa haraka zaidi ikiwa utawapa maelezo sahihi. Wakati wa mchakato wa ukarabati, hakikisha unapata taarifa kuhusu kipindi ambacho huduma hiyo itachukua ili uweze kupanga ipasavyo. Baada ya ukarabati, hakikisha kujaribu tena kontrolia ya usb-c kwa kuunganisha vifaa vyako na kuona kama tatizo limeondolewa. Ikiwa tatizo bado lipo, unaweza kufikiria kutafuta huduma nyingine au kuwasiliana na wakala wa Apple kwa msaada wa ziada. Kumbuka, ni muhimu kuwa na uelewa wa kina wa tatizo kabla ya kuamua hatua zinazofuata ili kuhakikisha unapata suluhisho bora zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.